Amen.
Na mimi nayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kipindi cha nyuma nilikuwa na kikohozi kila ikifika usiku, ilikuwa hata ipiti siku 2, yani nakohoa, yani najishangaa hicho kikohozi kimetoka wapi, nakohoa kweli. Lakini ilikuwa siku ya kongamano, siku ya Ijumaa, baada ya kula mkate, yeye shangaa nakaliwa mara mbili. Nilikohoa mpaka nikasikia kifua kinauma. Hiyo hali kwa kweli iliisha tokea siku hiyo, sijasikia tena kikohozi. Lakini baada ya hapo, siku ya Jumamosi tumbo liliniuma sana, na siku ya Jumapili pia niliingia ibadani nikawa sina amani, tumbo liliuma mpaka nikawa natoka nje nahangaika kweli. Lakini baada ya kula mkate wa uzima siku ya Jumapili, baada ya hapo kwa kweli nilikuwa mzima mzima mpaka sasa hivi. Nashukuru Mungu.
Amen.